Nawasalimu katika jina la Yesu. Mahali popote ulipo, Mungu akubariki, nazidi kukuinua.
Alikuwa ni mnadhiri wa Mungu,
Leo nataka tujifunze kitu kidogo
mtumishi wa Mungu, aliumbwa kwa kusudi la Mungu, atumike na Mungu, mtoto wa Manoa, Samsoni
ambacho kinatusababisha tuonekane ni watu wa ajabu sana katika ulimwengu huu na katika jamii inayotuzunguka,
alizaliwa kwa maelekezo ya Mungu.
kwa wale ambao tumeokoka.
Kamwe wembe usipite katika kichwa chake, asinyolewe nywele zake.
Au naweza kusema mwanadamu unajivunia nini?
Huyu ni mnadhiri wangu, kamwe wembe usipite katika kichwa chake, asinyolewe nywele zake.
Kwa nini una majivuno? Majivuno ya nini mwanadamu?
Huyu ni mnadhiri wangu, aliishi kwa siri hiyo, akatunza agano hilo, aliwapiga Wafilisti, maadui wa taifa la Mungu kwa kipindi kirefu sana.
Elewa ya kuwa hapa duniani tunapita. Elewa ya kuwa tuna dakika na saa na muda ndio mwisho wetu. Majivuno ya nini? Kwa nini unajivuna?
Alikuwa hapigiki, aliwatetea Waisraeli, taifa la Mungu, mpaka pale alipovunja agano la Mungu,
Hiki kitu kimeingia hadi kanisani, kimeingia hadi kwa watumishi wa Bwana.
mpaka pale alipoisema siri yake, mpaka pale alipovunja agano la Mungu,
Majivuno. Na ni kitu ambacho kinatafuna watu wengi sana. Majivuno.
mpaka pale alipoisema siri yake.
Kwa nini unajivuna mwanadamu?
Tunza siri ya Mungu,
Kwa nini unajivuna? Elewa ya kuwa
shika agano la Mungu,
kila kitu unachokiona hapa duniani kina mwisho wake,
tunza siri ya Mungu,
kina mwanzo na kina mwisho.
shika agano la Mungu,
Sasa Mungu amekupa kibali, amekupa mali, amekupa majumba, amekupa gari na kadhalika.
usifichue siri za Mungu mbele ya adui zako, usivunje agano lako, Mungu atakuacha.
Kwa nini unajivuna? Usijivune mwanadamu.
Usifichue siri za Mungu mbele ya adui zako, usivunje agano lako, Mungu atakuacha.
Elewa ya kuwa hapa tunapita. Mali zako zisiwafanye watu wengine wakuchukie, zisiwafanye watu wengine wakuchukie. Mungu amekupa magari, amekupa majumba, hebu furahia na wenzako. Kwa nini unajivuna mwanadamu?
Jiulize, umeweka nadhiri gani kwa Mungu wako?
Laiti kama hizo mali zako ungekuwa ziko nazo,
Je, umefanya agano gani na Mungu wako?
hapo sawa. Lakini siku ambayo unaingia kaburini, hautaingia na gari, hautaingia na pesa, hautaingia na nyumba.
Je, unaendelea kutunza au umevunja? Je, unatimiza ulioitiwa au umeacha?
Vyote utaviacha hapa hapa duniani. Kwa nini unajivuna? Mtegemee Yesu katika maisha yako.
Usimwambie adui siri ya ushindi wako,
Jivunie ukiwa ndani ya Yesu.
maana siri hiyo ataitumia kukudhuru.
Ukiwa unamtumikia Mungu, hapo una uwezo wa kujivunia
Tunze siri ya Mungu, shika agano la Mungu, usisahau kusudi la wito wako
kwamba unatembea na nguvu za Mungu. Hicho ndio kitu cha kujivunia, sio pesa wala magari na kadhalika, sio. Vyote vinapita, lakini jina la Yesu daima litadumu.
ukachanganya na mambo ya dunia hii. Usisahau kusudi la wito wako we,
Halina mwanzo wala mwisho. Ni jina moja fulani hivi, yani lina herufi ndogo sana, lakini linatenda mambo makubwa.
ukachanganya na mambo ya dunia hii. Usimwambie adui siri ya ushindi wako,
Jivunie hilo jina. Ukiwa umembeba Yesu ndani ya moyo wako, jivunie.
maana siri hiyo ataitumia kukudhuru.
Sio umebeba pesa ndani ya mifuko yako unajivunia, hapana.
Tunza siri ya Mungu,
Majivuno ya nini mwanadamu?
shika agano la Mungu,
Wachungaji,
tunza siri ya Mungu,
acheni kujivuna, acheni kujivunia makanisa.
shika agano la Mungu, usifichue siri za Mungu mbele ya adui zako, usivunje agano lako,
Ukishamiliki kanisa, watu wamejaa kanisani, unaanza majivuno.
Kanisa unalipeleka wapi?
Usifichue siri za Mungu mbele ya adui zako.
Umepewa kibali kanisani,
Mungu atakuacha.
aidha kibali hata cha kuwa mhudumu wa kanisa. Wathamini wale waumini kama yani wathamini kama na wenyewe wamepewa kibali fulani hivi cha kufanya kazi kanisani. Umepewa kibali cha kusimama madhabahuni. Wewe uliyepewa, acha majivuno. Sio Roho Mtakatifu amekushukia wewe tu, hapana. Amewashukia wengi. Lakini ni wewe ambaye inatakiwa uzungumze na kanisa kwa huo muda ambao Mungu amekupa. Amekupa neno uliwakilishe. Majivuno ya nini? Ukisimama siku moja tu madhabahuni, kesho yake majivuno. Unaanza kujisifu mitaani. Sifa nyingi. Oh, sijui nilihubiri ikao. Hapana. Majivuno. Waimbaji wa nyimbo za Injili, acheni majivuno. Mungu amekupa kipaji, amekupa karama ya uimbaji. Kwa nini unaitumia karama kama kuwaumiza watu? Kuimba, kila mtu anaweza kuimba. Hebu angalia nafasi ambapo Mungu amekupa ili umtumikie Mungu, watu waokoke kupitia wewe, kupitia ujumbe. Kwa nini yani uimbaji wako unajitengenezea kama yani majivuno kwa watu wengine? Usijiinue. Usijiinue. Acha Mungu akuinue, acha Mungu akutambulishe. Usitumie kipaji chako yani kwa ajili ya, yani usitumie hicho kipaji kama majivuno fulani. Hapana. Acheni majivuno. Majivuno yani tunapotea. Kanisa tunalipeleka wapi? Mungu amekupa uwezo wa kumiliki gari, utatembea mtaa mzima. Majivuno. Tusome kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 9 mstari wa 23. Yeremia sura ya 9 mstari wa 23. Mstari 1. Neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Majivuno ya nini? Tajiri. Ulikuwa maskini, Mungu amekupa vihela fulani, amekuinua. Majivuno ya nini? Hadi unasahau mahali ulipotoka. Unawaona wengine ambao wote wapo mitaani ambao hawana hela, hawana uwezo kama wako na wadharau. Tambua ya kuwa hizo pesa utaziacha. Tambua ya kuwa Mungu ana uwezo tena wa kukurudisha nyuma. Majivuno, acha majivuno, mwana wa Mungu.
Badilika. Majivuno sio. Wahubiri, acheni majivuno. Mungu anapokupa kibali cha kusimama madhabahuni, tumika vyema kama jinsi Mungu alivyokuita. Usifanye huduma yako kama huduma yani ambayo haieleweki. Umeombea siku moja watu wamefunguliwa, unaanza majivuno. Mungu alikuita kwa ajili ya majivuno? Amekuita kwa ajili ya kazi yake. Tangaza injili ya Yesu. Tangaza neno la Mungu. Ita watu waje wafunguliwe, waje waokoke, wenye shida waponywe. Sio Mungu ameshusha neema, watu wanaokoka kupitia wewe, unaanza majivuno. Hapo utakuwa unafanya kazi bure. Watu wataokoka, watafanyia. Kuna watu wanateseka. Tukishavipata tunajisahau. Mungu akitupa vipesa tunasahau, tunaanza majivuno. Kumbuka ulikotoka. Muombe Mungu akuonyeshe njia sahihi ya hizo mali zako. Kuna watoto yatima, kuna wamama wajane, kuna watu wengi wanahitaji hizo pesa zako ambazo wewe unazo. Kawapatie. Acha majivuno na hizo pesa zako, hazitakufikisha mahali popote. Watu watakujua wapo hapa duniani, ila mbinguni hautajulikana kamwe, utajulikana kuzimu. Acheni majivuno watumishi, wana wa Mungu, acheni majivuno. Tukae uweponi mwa Bwana, tumuombe Mungu, tumtegemee Yesu.